Mheshimiwa Mama Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Ndugai, Mbunge na Spika wa Jamhuri, Mheshimiwa Jaji Masaju akimwakilisha Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Kijazi, Waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na viongozi waliofuatana nao, kiongozi wa TAKUKURU pamoja na viongozi wote kutoka TAKUKURU, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu wapendwa wote, kwa pamoja niseme tu itifaki imezingatiwa. Leo tumekutana hapa kwa kazi mbili muhimu, na kazi hizi ni kwa mujibu wa sheria, lakini ni kwa mujibu wa katiba. Waliotangulia kusema wameshaeleza vifungu vinavyohusika vya katiba ya mwaka 1977 na vifungu vya sheria vya mwaka 2008 pamoja na 2007. Na kwa mujibu wa sheria CAG anatakiwa kuwasilisha ripoti yake kabla ya tarehe 30 Machi, na leo ni tarehe 26. Kwa hiyo zimebaki siku 4 afike deadline. Kwa hiyo nawapongeza sana ofisi ya CAG. Ninafahamu na mimi niwakaribishe kwenye mawazo ya Baba wa Taifa ambaye kwa kweli alikuwa na mawazo makubwa sana kwa faida ya nchi yetu. Kwa taarifa nilizonazo, alifika Chamwino mwaka 1969. Ilikuwa ni kwa ajili ya shughuli ya Tano Youth League iliyokuwa inafanyika hapa, na alipotembelea maeneo fulani fulani ya Chamwino katika mwaka wa 69 akapapenda. Baba wa Taifa akarudi tena mwaka 71. Na aliporudi mwaka 71 akaamua kukaa hapa Chamwino. Ninaambiwa alikaa kwenye mahema pamoja na makaravani, yale nyumba za kuvutwa, na naambiwa alikuwa analala kwenye lango pale kuna mbuyu. Na kwenye mwaka 73 akatangaza rasmi na serikali ya wakati huo kwamba makao makuu yatakuwa Dodoma. Mimi wakati huo nilikuwa darasa la sita. Leo niko mzee. Na kama alivyoeleza Msigwa, shughuli za kuanza kujenga Ikulu akaanza kushughulikia, ikiwa ni pamoja na ukumbi huu ambao ni mzuri sana. Ni mawazo ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sisi tulichofanya ni kukarabati tu na kuanza kuongeza ongeza majengo mengine, lakini tangia mara ya kwanza nilipolala hapa Ikulu mwaka 2015 baada ya kuchaguliwa 2016 kwenye annex na chumba alichokuwa akilala, inawezekana by induction na mimi nikaguswa kwamba hapa alipopachagua baba wa taifa ni lazima tutimize kabla sijamaliza muda wangu. Na ndiyo maana kama mtakavyoona tumefanya mabadiliko mengi. Tumeshajenga ukuta wenye urefu wa kilomita 27 na inawezekana ukubwa wa ikulu hii, sifahamu ikulu zingine zikoje kwa sababu sijaweza kutembea sana, lakini inawezekana ikawa ya kwanza kwa ukubwa duniani. Ina kilomita za miraba 34.5 hivi. Ni zaidi ya hifadhi ya taifa ya Saanane Island ambayo ina kilomita za mraba 2.18. Hii ni 35 almost kilomita za mraba. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya modification. Hata ikulu ya Dar es Salaam ilivyo hivyo hivyo tumeshaanza kuijenga humu ndani kwa kutumia wataalamu wetu. Nina uhakika siku moja kama mnavyoiona ikulu ya Dar es Salaam itakuwa hapa kwa kutumia vyombo vyetu. Wakati tulipohamia hapa, wapo watu na mataifa mengine yalitamani sana yatujengee ikulu, lakini kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya ni kuruhusu mtu akujengee chumba chako ambacho utalala na mke wako. Maana yake ikulu ingekuwa wazi. Na mimi tangia nimekaa hapa kwa siku chache, napenda nikiri kwenu kwamba hapa mahali pazuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni. Kazi ya leo ni kupokea ripoti hizi mbili. Nami nikiri kwamba ripoti zote mbili zilikuwa na umuhimu mkubwa sana, na ni kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Sijazisoma hizi ripoti, lakini kutokana tu na mlolongo ulivyokuwa ukielezwa, inaonyeshwa kuna mambo mengi ambayo bado tunatakiwa kuyafanya. Bado kuna changamoto nyingi sisi kama serikali, kama viongozi, lakini kama wananchi wa Tanzania tunatakiwa tushughulike katika masuala mbalimbali. Na hii inatugusa zaidi sisi viongozi tuliopewa madaraka ya kufanya kazi, kwamba tuna wajibu sana wa kusimamia maeneo yetu. Mtu wa TAKUKURU ameeleza baada ya kutoa maagizo kuhusu wizi uliokuwa unafanyika kwenye vyama vya misingi na vyama vya ushirika katika mikoa mbalimbali, ameokoa fedha za wananchi zilizokuwa zimeibiwa na kuzirudisha kwa wananchi bilioni 8.8. Sasa swali dogo tu unaweza ukajiuliza, katika maeneo hayo viongozi walioko waliokabidhiwa madaraka na wanalipwa mishahara walikuwa wanafanya nini? Je, katika maeneo hayo hakuna wakuu wa mikoa? Katika maeneo hayo hakuna wakuu wa wilaya? Hakuna makatibu tawala wa mikoa? Hakuna madasi? Hakuna makatibu tarafa? Hakuna maofisa kata? Hakuna wenye viti wa vijiji? Hakuna mabalozi?
Hakuna viongozi wa vyama mbalimbali including chama cha kinachotawala. Kwa nini ifikie wananchi wa kawaida wamelima mazao yao, hawalipwi fedha zao, viongozi wapo, wako ofisini, wana magari, wana simu, bilioni 8.8 ziwe zimeliwa za wananchi na sisi tupo. Siku moja nilimwambia waziri mkuu, na nataka niseme hapa kwamba waziri mkuu unatoka Lindi. Nimekuwa nikikusikia mahali pengine unakemea kemea vizuri sana. Kwa nini wananchi wa Lindi wadhulumiwe ufuta wa bilioni 1.2? Na wewe waziri mkuu upo na wananchi wa Ruangwa ni miongoni mwao. Hii ndiyo changamoto sisi viongozi tulionayo. Hatuwezi kila mahali panapotokea matatizo tunasubiri PCCB. Haiwezekani. Sisi viongozi tunafanya nini? Kwa nini tuwe na haya madaraka? Kwa nini mpaka chombo cha kushughulikia na rushwa ndio kiende kikafanye kazi na kuwarudishia wananchi pesa zao ambazo wamelima wao kwa nguvu zao, lakini wamedhulumiwa? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana PCCB kwa kazi nzuri mlioifanya. Tena nafikiri hutakiwi kuwa kaimu, kuanzia leo wewe uko moja kwa moja kabisa. Kama umeweza kurudisha bilioni 8.8, utarudisha mabilioni mengine ambayo yanadhulumiwa kwa Watanzania. Umetimiza wajibu wako pamoja na chombo chako. Pamoja na kwamba wapo ndani ya chombo chako wabaya wabaya wachache, hasa huyu wa Kinondoni na watu wake wane. Ninajua hiyo issue naifahamu. Hapa hapa kama yupo hapa hapa ajue ndio ubaya wangu mimi, nachapa hapa hapa. Lakini kwa kweli taasisi hii imefanya kazi nzuri. Lakini nitoe wito, sisi viongozi, kuanzia mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, mawaziri, mpaka kule chini, tuendelee kutimiza wajibu wetu katika kudhibiti hizi dhuluma ambazo zinawagusa watu wadogo, hasa wakulima, wafugaji na wavuvi, ili siku nyingine TAKUKURU tutakapokuwa tumeituma kule ikakute kazi zote zimeshafanywa na viongozi walioko kule, kwa sababu wana madaraka yote ya kufanya hivyo. Kwa CAG ripoti tumezipokea, na mimi kazi yangu hapa nitawakabidhi wasaidizi wenzangu, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu na chief secretary, wakazifanyie kazi kupitia maeneo yao yanayohusu. Lakini pia utakuwa ni wajibu wetu sisi kukabidhi bungeni kwa Mheshimiwa Spika. Na ndio maana hapa amekataa kusema, anasubiri akatudunde vizuri kule bungeni, na huu ni kwa mujibu wa sheria. Lakini niombe tena, katika utaratibu huo huo, kuna maeneo mengi mengi ambayo yalikuwa yanatajwa humu, sitaki kuyarudia. Yametajwa TAMISEMI, yametajwa wizara mbalimbali, imetajwa miradi mingine mtu amewasilisha, hakuna documentation. Sisi ndani ya serikali tuanze kuyafanyia kazi, tupeleke ripoti hii bungeni, lakini kila waziri, kila mkuu wa mkoa, kila katibu mkuu, hoja zitakapokuwa zinatolewa bungeni, tusisubiri kwamba tunakwenda kuzifanyia kazi.
Zile zingine ambazo tutakuwa na majibu tutoe majibu mle mle, na hasa kwa sababu hili ni bunge la mwisho. Ili bunge lingine litakalokuja jipya, haya yasiwe viporo kwa watendaji wetu, tuyafanyie kazi, yawe na majibu. Ikiwezekana tujifungie kabisa mahali tufanye kazi. Na hili ninaona Waziri Mkuu ni kuachie hili ulibebe, na watendaji wako, mawaziri wako, makatibu wakuu. Hatujazuiliwa kukutana. Leo nilikuwa nasoma gazeti moja nasema madiwani wafanya kikao cha madiwani. Sijui alifikiri vikao vya madiwani vimezuiliwa kwa sababu ya corona. Sisi tunaendelea kukutana, na hapa tunakutana katika mikutano hii ya kawaida. Hata bunge ndio maana linaendelea. Hata kwenye nchi zilizoathirika kabisa na corona zimeua mamilioni, bado mabunge yao hayajafungwa, bado mabaraza yao ya madiwani yanaendelea kufanya kazi. Hii nilikuwa nachomekea tu kwa yule mwandishi, inaonekana bado hajaelewa vizuri maana ya dhana hii. Kazi lazima iendelee kufanyika na uchaguzi tutafanya tu. Wako wengine wanafikiri nitaahirisha. Nani anataka akae kwenye maofisi haya muda wote huo? Lakini CAG nakupongeza. Hasa lingine ambayo nakupongeza sana kwa kuamua kufanya utaratibu mpya wa kuanza kukagua mashirika yetu ya umma. Ni kitu cha ajabu sana, mnakuwa na mashirika yenu ya umma, mnaweka watu binafsi kwenda kukagua wakati ninyi mpo. Na saa nyingine tunaenda kukagua mpaka mashirika ya nje huko kusudi tusifiwe tu, wakati kapasiti ya kukagua vya ndani hatuna. Unajua saa nyingine tunatumika mno, labda kwa sababu tunapenda safari za nje. Sasa safari za nje hazipo, sijui mtakwenda kukagua nini huko nje. Lakini uamuzi wa kuanza kukagua mashirika ya umma, that's very good. Na ndio maana umeokoa zaidi ya bilioni 1.4, si ndio? Kwa mashirika 10 tu. Sasa tuna mashirika mangapi yote yangekaguliwa hapa? Kwa hiyo hicho ni kitendo cha kizalendo, lakini ndio Utanzania. Ng'ombe ni wako, halafu unaleta mtu mwingine akuhesabie. Kwa hiyo mmefanya vizuri, na umezungumza kwamba mnahitaji angalau mpate ajira ya watu kadhaa kwenye professional fulani. Mlizungumza maengineer, ma architect na nani pamoja na specialized one 12. Nilikuwa naona kama idadi ya watu 25. Naibu waziri wa utumishi yuko hapa, kaajirieni hao 25 ili wakapate hiyo capacity nzuri, ili waweze kukagua maeneo yote, na mkatafute kweli ambao ni professional, lakini wawe na knowledge ya kukagua. Kuwa professional tu ukawa engineer haina maana unaweza ukakagua. Kwa hiyo mkafanye evaluation vizuri, muwapate wale. Kibali nimekitoa utumishi angalau cha watu 25 ili mkaendelee kutufanizia hii kazi nzuri. Ni kazi nzuri, asanteni sana maodita kwa kazi kubwa mlioifanya. Kwa ujumla sina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu ninajua uchambuzi wa kweli utafanywa na sisi ndani ya serikali. Lakini pia nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, hii ripoti tutaiwasilisha hivyo hivyo kwenye ofisi yako kwa mujibu wa katiba na sheria. Hatutabadilisha yoyote yaliyozungumzwa including na mengine ya chama. Na mimi nashukuru kwa kuwa wawazi, yatakuja bungeni kwa ajili ya uchambuzi. Niseme tu navishukuru vyote vyombo hivi viwili, ofisi ya CAG na wataalamu wako pamoja na TAKUKURU kwa kazi nzuri mnazozifanya za kizalendo kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Serikali, ndugu zangu wafanyakazi, kachapeni kazi. Tunatambua sana kazi kubwa mnazozifanya. Tunafahamu challenges mnazozipata mnapoingia kwenye mashirika fulani fulani na serikalini kukagua. Fanyeni kazi yenu, msitishwe wala msiogope, kwa sababu hapo ndipo mahali pekee sisi ndani ya serikali na watendaji tunajirekebisha. Ninyi ndio marefa wa kweli. No matter mnakwenda kukagua wizara gani. Nilikuwa naangalia kwenye ripoti humu, mmeeleza karibu kila wizara, kila ofisi mmefanya vizuri, lakini mkaangalie hili swala la kukimbilia kwenda kukagua wengine wakati huku hamna capacity ya kufanya kazi. Lakini kwa ripoti pia za balozi zetu mmeeleza, mlitusaidia kwa ripoti yenu wizi wa mabilioni ya fedha uliofanyika kwenye ubalozi wetu wa Ethiopia, na balozi wa Ethiopia nimeshamrudisha, si balozi tena kule. Na hii itakuwa ni fundisho kwetu sisi kwamba ukiharibu kwenye sehemu yako ujiandae kuubeba msalaba. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu sana, hii ripoti itusaidie kuyarekebisha yale yaliyotajwa. Nilikuwa nasikia hapa IGP, bahati nzuri yuko hapa, wamelipwa watu mishahara ambao wengine wameshakufa. Ndio ripoti inayozungumza. Na huyo hakujali hata kama mmetoka Musoma wote, ametandika tu. Kwa hiyo mkayarekebishe. Serikali hii haiwezi kawa inalipa mishahara ya watu waliokufa kwa taasisi muhimu kama ya polisi, wakati lockup mnazo ninyi, pingu mnazo ninyi, mmeshindwaje kuwashika hao wanaohusika na kuwaweka huko? Kwa nini mnawazunguka? Mnashika huku wengine mlionao hapo hapo mmeshindwa kuwashika. Umesema watumishi milioni mia ngapi? Watumishi wangapi? Basi kama ukumbuki, lakini kimezungumzwa kitu kama hicho. Nasema uongo jamani? Natoa tu mfano kwa sababu IGP yuko hapa, sio kwamba yeye ndiye ameharibu zaidi. Kwenye mawizara humo zimezungumzwa mabilioni ya fedha, mengine hayana documentation. Tukafanye marekebisho. Ndugu zangu viongozi, napenda nikiri kwamba hii ripoti nimeipokea, ripoti zote mbili. Ni ripoti nzuri kwa sababu ninaziona zimejaa uwazi. Tumepewa mtihani sisi ndani ya serikali kwenda kushughulikia hizi, lakini kila mmoja katika maeneo yake tukaanze kuzifanyia kazi. Na napenda kukuahidi Mheshimiwa Spika, tutazileta mapema sana kwa mujibu wa katiba na sheria hizi ripoti ndani ya bunge ili ziweze kujadiliwa. Lakini nawashukuru sana, navishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mnazofanya, na hasa kulinda amani na usalama katika nchi yetu ili nchi iendelee kwenda. Na mimi nafikiri katika ripoti itatusaidia kwenda mbele zaidi na uchumi wetu uendelee kupanda mbele zaidi. Mimi nawashukuru sana watoa ripoti wote. Ninawashukuru viongozi wenzangu. Mungu ibariki ofisi ya CAG. Mungu ibariki ofisi ya TAKUKURU na wafanyakazi wote.
Wa maeneo haya yote mawili, na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.